Naam, mtazamaji, asante kwa kusalia nasi na sasa ni wasaa habari za biashara na uchumi, ambapo wanawake vinara wanaojishughulisha na kilimo ikolojia cha kibiashara wamewashauri wakulima nchini kuhamia katika aina hiyo ya kilimo kwa kuwa ina manufaa makubwa kiuchumi, huku ikisaidia kukabiliana na changamoto zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Wanawake hao ambao ni wanufaika wa kampeni ya Simama na Ardhi ya Mwanamke wameeleza wanavyonufaika na kilimo hicho haswa katika matumizi ya mbegu za asili. Kwa upande wake, mkurugenzi wa chama cha wanasheria wanawake Tanzania TAWLA Bi Tike Mwambipile akafafanua umuhimu wa kuwawezesha wanawake kukabiliana na changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tupate kuwasikiliza.
Pata mafunzo kutoka shirika la PELUM Tanzania pamoja na TGNP, wakanitafutia mbegu za asili. Mbegu zile zilifanya matokeo mazuri sana kwenye shamba zangu. Nimelima kilimo ikolojia. Mahindi haya yanazaa vizuri sana, yanastahimili ukame, yanavumilia maradhi, sihangaiki na soko, wateja wanakuja kununua hapo nyumbani kwangu.
Msaidia kuongeza kipato chake kwa sababu mahindi haya ya mahindi lishe hayauzwi bei kama ilivyo ya mahindi meupe. Kilo tunauza shilingi 1000 wakati mahindi meupe yanauzwa kwa shilingi 400. Na maharage soko lake ni kubwa, yanazaa ndani ya siku 90 tu, na haijalishi kama kuna ukame au kuna mvua nyingi.
Kaona ni muhimu sasa tuanze kuongelea hili eneo kwa sababu linamuhusu mwanamke moja kwa moja, kwa sababu kama atatumia ardhi, kama hali ya hewa, kama kutakuwa kuna mmemenyoko, kama vyanzo vya maji vimeathirika, kwa hiyo vyote lazima vitamuaffect hata na yeye. Kwa pia ni eneo ambalo tumeanza kulifanyia kazi na tumeanza kuona matokeo mazuri.
Wafugaji wa kuku nchini wametakiwa kuwekeza katika ufugaji wa kibiashara wenye tija kwa kuzingatia upatikanaji wa vifaranga bora, maji, malisho uhakika pamoja na udhibiti wa magonjwa ili kuongeza uzalishaji utakaokidhi soko la kisasa na kukuza faida. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Roda Simba ana taarifa zaidi.
Katika sekta
Mihogo inauzwa kuanzia
ya kuku.
Ukiangalia serikali kwenye upande wa mfano magonjwa, na kampeni inaendelea ya chanjo na utambuzi kwa ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais alizindua mwaka jana. Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo yanafanyiwa kampeni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanapungua, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mfugaji anazalisha kwa tija. Lakini haitoshi kuzalisha kwa tija, lakini lazima tuuze kwa kuongeza thamani ya mazao yetu.
Aidha, Bwana Michael akawatoa hofu wafugaji na wafanyabiashara wa kuku kuhusu upatikanaji wa masoko ya nje na kikanda.
Tuna masoko ya SADC, tuna masoko ya Afrika EAC, na tuna masoko ya African Continent Free Trade Area. Kwa hiyo ina maana kote kule ni masoko ambayo hayatuzuii kwenye upande wa forodha. Ina maana tunasema ni common external tariff, ni kwamba sisi hatuna vikwazo vya kikodi vya kupeleka mazao yetu kwenye hizo nchi. Kwa hiyo soko ni zaidi ya Watanzania milioni 65.
Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Haya, bei za mazao ya mizizi na viazi zimeendelea kuwa nafuu katika soko la Majengo jijini Dodoma, hali inayowezesha wananchi kupata vyakula hivyo kwa gharama nafuu, isipokuwa magimbi ambayo bei yake imepanda kutoka shilingi 3,000 hadi 5,000 kwa fungu. Amani Mbando anatueleza.
Mihogo inauzwa kuanzia shilingi 1000 licha ya baadhi yake kusafirishwa kutoka Tanga, wakati viazi mviringo vimepungua bei kutoka shilingi 8,000 hadi shilingi 5,000 kwa sado, huku maboga yakiuzwa kwa wastani wa shilingi 2,000. Wafanyabiashara wanasema pamoja na mabadiliko hayo ya bei, mahitaji ya mazao hayo yanaendelea kuwepo kutokana na kuwa sehemu ya vyakula vinavyotumiwa na wananchi katika mlo wa kila siku.
Upatikanaji wa magimbi kwa kweli ni mgumu kidogo, kwa sababu kama mkoa wetu wa Dodoma hamna magimbi, tunayapata Mbeya, Kigoma, Karagwe huko, ambapo kutoka huko mpaka huku ni gharama kubwa, kama mnavyoona tunavyoyauza fungu 5,000.
Bei zile zile haziwezi kushuka. Kama gunia kama hilo hapo 55,000, gunia kubwa ile 150,000. Tunategemea na muhogo anayetaka mtu. Kama mkubwa labda anaweza kumpa mmoja buku, kama midogo dogo nampa hata mitatu.
Mimi haya maboga mara nyingi huwa nimeanza kuyauza mwaka huu. Huwa yanapanda wakati mwingine 5,000, 4,000, 2,000. Hayana maalum, bei maalum.
Msimu wake wa kupanda bado mpaka msimu wa mvua.
Hali hiyo imeendelea kulifanya soko la Majengo kuwa miongoni mwa maeneo yanayowawezesha wananchi kupata kwa urahisi mazao mbalimbali ya mizizi na vyakula vingine, huku bei zikibadilika kulingana na upatikanaji wa mazao na gharama za kuyafikisha sokoni. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Haya, mtazamaji, taarifa hiyo ndio inayotutamatisha upande wa habari za biashara na uchumi. Nikwambie tu habari zinazofuata ni michezo na burudani ambazo zitaletwa hapa na Esther Mtebe. Endelea kubaki nasi kwa habari zaidi.